Salemu wana wa Mungu, hakika Yesu ametenda kipekee katika kongamano la maajabu yasiyo na hesabu jijini Mbeya, na hakumpita mama huyu pia. Mama huyu aliletwa na gari akiwa amebebwa na baadaye akawekwa kwenye kiti akiwa kufani, na wanasema alilala ndani kwa muda mrefu sana akiwa hawezi na kukata tamaa kwingi kwa sababu ya maradhi. Lakini Yesu mtenda miujiza alipokuwa akiwahudumia watu wa Mbeya hakumpita na yeye. Wakati mtumishi wa Mungu anafanya maombezi, akapita na kwa mama huyu aliyekuwa hawezi, na kama unavyoona hapo, mama huyu anafunguliwa na anapokea nguvu ya Mungu kubwa kubwa sana. Kama unavyoangalia hapo pichani, alikuwa anasumbuliwa na nguvu za giza pia zilizosababisha hii hali muda mrefu, ikiwemo na roho za mauti, na unaweza ukaona mahangaiko ya zile nguvu wakati zinamwachia, wakati anaendea uhuru wake. Hakika Yesu amefanya kipekee sana na tunamtukuza. Mama anatembea, huyo anatembea, huyo anatembea, huyo anatembea, anamtukuza Yesu. Unaweza ukaona mikono ya mama iko juu hewani akiwa anamtukuza Yesu wa maajabu yasiyo na hesabu. Yesu anayetenda mambo ya mbinguni hapa duniani. Tunamtukuza Yesu anayetenda mambo ya ajabu. Hakika Yesu hakumpita mama huyu wala hakumpungukia. Na wewe haijalishi unapitia changamoto gani, Yesu mtenda maajabu, Yesu mtenda miujiza, yupo anatenda mpaka leo, kama neno lake linavyosema. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Aliyetenda kwa mama huyu ana uwezo wa kutenda na kwako, na kama alivyotenda kwa wengine ana uwezo wa kutenda na kwako. Angalia mama anamtukuza Mungu na anamtukuza Mungu kwa machozi, maana hakuamini kwamba angeweza kusimama na angeweza kutembea na angeweza kuwa hivi, na unaona hata.